Oh, ay, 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 ay.
Oa. Yaani unajua mwanangu, hizi fanga zitakuja ziniue.
Babako unaumwa kinanda.
Yaani hapa unajua ni yaani inafika mpaka kipindi haja za mke wangu sizitimizi kabisa inavyotakiwa. Maki yani anajikuta si ananiwaziaje?
Sasa tukuwazie nini zaidi ya kukuita dume suruali?
Unajua ni kuna muda nahisi ananifikiria kama mimi ni wale vijana wa daa ambao wanakula chips sana, yani mambo yao ni hovyo hovyo tu.
Tena bora hata wadaa. Unaingia hata mara moja kwa siku na kinanda chako hicho. Sasa ngoja nikwambie kitu. Mficha uchi hazai. Mficha ugonjwa unajua na faida yake ni nini?
Nalala na maiti.
Unalala na maiti?
Ah, kumbe nimeyakanyaga.
Ah, utakufa mzee. Hiyo ni fungus, utakosa mzigo. Lakini dawa si zipo.
Eh?
Unakaa kupiga tu kinanda hivyo. Dawa si zipo.
Kumbe kuna dawa ambazo zinaweza zikanitibia hapa.
Wacha nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Achana na mambo ya vinanda. Dawa hizo zinauzwa na unaweza ukatumia na ukapona. Wewe ulikuwa unajua unaumwa ugonjwa gani?
Unajua mimi sikujua kuwa huu ugonjwa una dawa, unajua. Yaani kwa kumbe unatibika, kwa yaani ni kuchukua dawa nini, natumia tu kama kawaida, naendelea vizuri tu.
Ugonjwa usiotibika duniani ni mmoja tu, VVU, na wenyewe hupungua kasi. Sasa iweje una ugonjwa mwingine tofauti na huu halafu utibiki? Kivipi rafiki yangu, mbona na
Ila kuna muda nasikia raha.
au sio? Eh, unaweza ukachagua mwenyewe kati ya mke wako na kinanda, nani zaidi?
Nasikia raha. Unamaanisha nini?
Ah, unaweza ukachagua uishi na mke wako au uishi na kinanda. Alafu vile ulisema anakuchukulia wanaume wa sio wanakula chips. Sio kweli ndugu yangu, unaweza ukawa hata ni chini ya zaidi ya hao, sababu wewe uingie hata mara moja. Wanaume wa dawa wanajitahidi hata moja kwa siku wanalala. Wewe naye.
Ile kama limeongea po. Nakufuata huko huko.